Kutoka Njoro, kaunti ya Nakuru iliyokuwa imepanga kuandaa mazishi ya mpendwa wao leo imejikuta katika njia panda baada ya kufika katika makafani ya Nakuru na kubadithi ama kukabidhiwa mwili tofauti. Wakiwa katika hali ya mshangao, waliarifiwa kuwa mpendwa wao alizikwa na familia nyingine kutoka Molo. Kufuatia mchanganyiko wa miili katika makafani hayo, familia zote mbili sasa zinalaumu usimamizi wa makafani ya Nakuru kwa utepetevu na kutokuwa makini wakati wa kunakili miili.
Kilikuwa ni kihoja kilichochanganyika na huzuni. Mkanganyiko wa miili katika makafani ya Nakuru ukizua taharuki na tendabalua.
Tumeenda upande wa town kuchukua mwili. Kufika pale tukakosa mwili yetu ambaye tulitafuta, tukaletewa mwingine, tukaona sio huyo. Mwingine akaletwa, tukaona sio huyo. So huzuni yenye ambaye tuko naye ni mwili yetu ilienda wapi?
Familia ya John Kiplangat iliyotarajia kumzika mpendwa wao hii leo ilipigwa na butwaa baada ya kukabidhiwa mwili tofauti.
Wakakuja akatuambia tumepata mwili yenyu na muongoje tuende tu prepare alafu mkuje mview. Waka prepare wakavalisha nguo kila kitu wakaenda kwa jeneza. Kufika pale tena kuangalia kwa jeneza tukapata mwili sio wetu.
Mwili imewekwa kwa sanduku ya huyu mzee mwenye hatujui ni nani. Nguo ya John amevalishwa yule yenye hatujui.
Akashika mkono nikasema hii mwili si akashika mkono hii left. Akashika mkono hivi akatoa nini? Ile vitu inaandikwa. Nikamwambia ni nini? Ameandika sasa jina ya nani? Ya John. Kwa hii mkono. Na si John.
Na baada ya msako wa kina ilibainika kuwa mwili wa mzee Joseph Kiplangat aliyefariki tarehe 16 mwezi huu tayari ulikuwa umezikwa na familia tofauti eneo la Molo, huku mwili wa familia hiyo ya Molo ukiwa bado umelala katika makafani ya Nakuru.
Katuambia mwili ambaye ni ya John Cheruiyot ilipelekwa upande wa Molo na ilizikwa na ilipelekwa tarehe 19. Na huyu ambaye yako hapa sio wenyu, ni wale wa Molo. Sasa ule mwenye amepelekwa Molo ndio wetu. Sasa tunashindwa jameni, mambo itaenda namna gani?
Familia hiyo iliyozika mwili wa John Kiplangat ilifika katika makafani hii leo na kutambua mwili wa mpendwa wao bado upo.
Tunataka mwili ya John ikuwe kama John. Ikuwe amefanyiwa refreshment mpaka inaonekana ni nani? John. Msituletee maoso hapa ati mtuambie ni John. Lazima governor agharamie hii mzigo yote right from the word go saa hii.
Kisa hiki kinajiri miezi michache baada ya mwili wa mtoto Mercy Chepngeno kutoweka katika makafani hiyo mwezi wa Februari, kesi ya kuusaka mwili wake ikiwa bado iko mahakamani. Mike Chalo, TV47.
Kwingine.